Kwa majina mi naitwa Jonas Sawe. Mi ni farm manager katika hii AIC Cheptebo Rural Development Center. Karibuni sana katika nursery yetu ambaye hapa mnapoona hii ni ndizi ambayo nimeshika na ni ndizi ambayo ya kisasa inaitwa tissue culture bananas. Unapoongea kuhusu tissue culture bananas, ni ndizi ambayo inamaliza mwaka moja unaanza kukula. Matokeo yake ni mazuri. Katika shamba letu ama katika nursery yetu tuko na varieties mbalimbali. Tuko na varieties karibu nne, na yote hii ndizi ni ile ndizi ya kuivisha, inachukua 1 year unaanza kukula. Kuna variety ya kwanza ambayo inaitwanga Cranine ambayo ni mzuri sana, ukipanda tu baada ya mwaka moja unakula. Kuna ya pili ambayo inaitwa Fia 17. Fia 17 pia ni ndizi mzuri sana na ni tamu. Ikishaiva color yake inakuwa yellowish and then production yake iko juu. Katika ndizi moja unaweza pata fruits karibu 250 mpaka 300, inategemea vile unatunza na unaweka mbolea. Alafu kuna variety ya tatu ambayo inaitwanga Giant Cavendish ambaye ni mzuri sana, ni kama Fia 17 but hii ni fupi, ni ndizi fupi na production yake ni karibu 200 na kwenda juu. Alafu ya mwisho kuna Giant ambaye ni ndizi fupi sana, color yake ni black in color na ni tamu sana. Hii ndizi hii mnapoangalia ni ndizi ambayo imetosha kupandwa. Saizi katika hii msimu wa mvua tunahimiza wakulima wakuja wachukue ili waweze kupanda. Hii ni chakula ambaye baada ya mwaka moja unakula, na katika ile shimo ambayo unapanda, ukipanda moja, baada ya mwezi 4 mwezi 5 kuna zile suckers ambazo zinatokelezea, so unaweza kuing'oa unahamisha katika shimo ingine. Ndizi inataka ndizi karibu tatu katika shimo moja, unapanda moja, lakini baada ya mwezi 4 unaona kuna suckers ambayo zinatokezea. So tunahimiza wakulima kama imeshafika 4, the remaining unang'oa, alafu unaenda kupanda. Alafu hii inafukuza janga la njaa katika nchi yetu ya Kenya, hasa katika Kerio Valley. So hii ndizi tunauza 180 kwa kila seedlings.
Wakati unachimba shimo, mkulima akikuja hapa Cheptebo na kununua hiyo ndizi, huwa tunaelezea jinsi ya kwenda kupanda, ndipo saa aweze kupata hiyo production yenye inatakikana. Kwa kuchimba shimo, nikianza kabisa, unachimba shimo ya futi 3 kuingia chini na futi 3 kwa upana, ama tuseme 3 feet cube. So kwa hiyo upana itasaidia ndizi iweze kupata chakula ya kutosha, na tunaelewa ya kwamba ndizi ni heavy eaters, inatumia kabisa nutrients mingi. Hasa wakati wa kupanda, unachimba nusu ya shimo unaweka kando, that is the top soil. Alafu the rest of the soil ile ya chini ndio utaweka tena kando. Ile ya juu ndio utachanganya na mbolea kama wilbaro 2, alafu unatanguliza kwa shimo. Hasa wakati una fill hiyo shimo yako ama unajaza mchanga, usijaze mpaka inakuwa flat. Unaachilia mahali maji inaweza kuja, alafu ina nini, wakati wa irrigation inaweza lalia. Hasa kwa hii Cheptebo yetu huwa tunafanya demonstration ya ndizi, na ukiangalia tena spacing ya ndizi inaenda na variety na inaenda tena na aina ya ndizi, sababu tuko na short varieties ama tunasema dwarf, tuko na tall varieties, tuko na medium. Hasa kwa dwarf varieties huwa tunaweka 3 by 3 meters, alafu ile tall varieties tunaweka 4 by 4 meters, ile medium varieties tunaweka 4 by 3. Na ukiona kwa hiyo spacing yenye nimesema, ukipanda ndizi kulingana na hiyo varieties, Unapanda kulingana na spacing yake, utaona production iko juu sana. And these bananas you can intercrop with other crops. As you can see, ours tumeweka pawpaws. Sasa ukiangalia mzuri mtazamaji, unaweza ona pawpaws katikati yake, kumaanisha huwezi weka ndizi peke yake, unaweza panda na vitu zingine. Hata wakati bado iko changa changa, unaweza panda vitu kama ndengu ama maharagwe ndani yake. Kuna wakati imepata mgomba kama huu ama imepata fruits kama hizi. Ikishapata panji inafaa utoe maua ingine yenye inakauka. Kuna hiyo maua yenye inaonekana kama iko kando yake, hiyo the tip of the fruit. Ukiangalia mzuri unaona maua yenye imekauka, na ikifikia hiyo stage inafaa kama mkulima uweze kutoa so that you prevent a disease yenye inaitwa cyca end rot. Sometimes hiyo disease inaanza kurot, the fruit inaanza kurot, alafu inaendeleza ikienda kwa stalk.
Inafanya kwa hapa chini na inafanya kwa highland, licha ya kuwa kwamba hii ndizi inataka tu maji na rotuba.
Ndizi ninasema ni pesa. Kwa vile moja nilikuwa nikikata, unahesabu kama hii itakuwa ndani huko na pieces ili 180 hivi, na kuna mwingine, kuna ingine moja iko hapo chini hivi, ni hesabu juzi iko na 282, na huwa nikiuza sana sana yote nikiuza huwa nauzanga na shilingi 10. So ukipiga hesabu ya hiyo elfu hiyo ni hiyo ya elfu ya 282 times 10, 2820. So juzi nilikuwa nimekata 5. So hapo nilikuwa nimekata na hiyo na pale 3 na pale 2. Hiyo pesa ndio nilikuwa nakula juzi. Na total ile ya pesa hiyo ambayo nilipata hapa hivi nilikuwa na 4,000 ndizi. Ilinisaidia sana kwa nyumba.
Naomba ya kwamba mtutembelee ili mchukue mimea mpande, kwa sababu Mungu anaelewa kwa nini wakati huu wa corona ametuletea tena mvua, ili tufanye kazi kabisa nyumbani. Ukifanya kazi kwa shamba huwezi kukutana na mtu, wewe uko kwa shamba, baada ya shamba lako unarudi nyumbani. So tufanye kazi kabisa, tupate chakula ya kutosha.